Mwaka mmoja tangia kufanya uchaguzi tumejadili, lakini yapo mambo mengi, yapo mazuri na yapo mabaya tangia uchaguzi umepita. Hapa tunazungumzia ule uchaguzi uliopita wa awamu ya tano. Wa awamu ya tano, mkumbuke kwamba Mama Samia bado hajashiriki kwenye uchaguzi kama yeye. Tunazungumzia uchaguzi uliofanya nini? Uliopita wa miaka mitano, ndio uchaguzi ambao tunazungumzia sasa hivi. Au kuendeshwa vizuri. Tunaamini hilo. Au kuendeshwa vizuri uchaguzi uliopita wa awamu ya tano. Kwa sasa hivi hii awamu ya sita ni ya mama. Mama tunamwangalia katika ahadi zake mbalimbali ambazo amezifanya. Ameshaanza kutekeleza baadhi. Tunalisubiri ni hili la katiba tu.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Sio msemaji wa CUF chama cha wananchi, lakini mimi ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF na ni mjumbe wa baraza kuu la uongozi la chama hiki. Kwa namna nilivyoliona kongamano limeandaliwa kufanya tathmini ya siku 360 za Rais Samia. Katika mada zilizotolewa hapa, zimetolewa mada za wito wa mambo ya utawala bora, zimetolewa mada za wito wa mambo ya kupatikana kwa katiba na tume huru. Sasa mimi fikra zangu kama mwanakafu, madai ya katiba na madai ya tume huru ni vitu viwili tofauti. Madai ya katiba ni madai ya nchi nzima. Wananchi wanahitaji katiba. Katiba ina mambo mengi ndani yake. Lakini madai ya tume huru ni madai ya uchaguzi ya wanasiasa tu. Hawa ndio wanaweza wakawa na kilio hiki cha tume huru. Sasa mimi fikra zangu, huwezi kuwa na madai ya katiba wakati una chama dhaifu. Ukikitazama chama cha James Mbatia kwa udhaifu wake hakiwezi kudai tume hata ya mtaa. Huo ndio kweli, hata kama nitachukiwa sina tatizo katika hilo. Ukitazama chama chetu hivi sasa, chama cha wananchi CUF, mwenyekiti taifa amekiri, anatoa wito hapa tuondoshe malumbano ya kwenye mitandao tuweze kukijenga chama. Maana yake nini? Maana yake kwamba hata utulivu ndani ya chama chetu pia haupo. Sasa kama una chama dhaifu, huwezi kupata kuwa na uwezo wa kudai katiba. Tulipoidai katiba mwaka 2001 tulikuwa na chama imara, imara kweli kweli. Attempt za maandamano zilifanyika mikoa yote. Zanzibar, Unguja na Pemba waliandamana wakafa watu. Hapa Dar es Salaam hivyo hivyo. Nakumbuka kipindi kile kule Sumbawanga, Mwanza. Kwa hivyo mimi wito wangu kwa hivi sasa, tujenge chama imara. Hii sio CUF mnaoifahamu nyie. Lakini haya yametokea sio kwa sababu ya viongozi wafanyi kazi, lakini kwa sababu ya matokeo ya uchaguzi wa 2020 umewakatisha watu tamaa. Kwa hivyo mimi nadhani Mheshimiwa James alipaswa awashauri viongozi wenzie wawe na timu za kushuka chini kwenda kufanya shughuli za kisiasa kuimarisha vyama vyetu. Lakini kutoa wito wa katiba, huwezi kudai katiba na watu 240. Kongamano la Dar es Salaam hili. Huwezi kuwa yeye mwenyewe Mbatia amekuja hapa na watu hata wazidi hata 15. Watu walokuja nao wale. Nasema ni timu ya vijana. Huwezi ukapata katiba na watu wale. Hawa wanakafu mnawaona hapa wameumia sana. Hakuna mtu ambaye hajaumia katika kukisimamisha chama hiki. Kwa hivyo wito wa kwanza muhimu ulikuwa ni wa ujenzi wa chama. Tusiwe chama cha semina. Maanake sasa hivi tunakoelekea NCCR ni chama cha semina. Kama nitaeleweka sieleweki, potelea mbali. UDP, UPDP, sisi CUF ni chama kinachodai misingi ya haki. Tatizo la nchi hii ni mfumo. Kila siku tunasema sio mtu amekufa Magufuli kaja Samia, leo tunamlalamikia Samia. Kwa sababu gani? Ni mfumo tu ndio unaotuvuruga ndani ya nchi yetu. Na ndio maana unaona wanachama wote wanatoa maoni hapa, wanasema tukajenge chama. Tulilala vijijini sisi na watu waliopita hapa. Wakati tunaikomboa ofisi hii watu walipiga kambi, mnakumbuka nyinyi, walikuwa wanakula hapa. Upande wa rais Mama Samia amesema apewe muda. Of course swala la katiba sio swala la maamuzi ya mtu, lakini jambo muhimu alisema atakutana na viongozi wa vyama vya siasa, akutane nao haraka. Haya mambo mengine yote yanajadilika ndani ya vikao vya vyama. Sasa hivi tumefikia mahala ndani ya vyama hivi, ukiwa hapa, mimi nilikuwa nimekaa hapa kwenye mkutano leo, nafungua message najadiliana na watu wengine, unatumiwa blue guard anakuja nyuma yako akuchungulie unaongea na nani. Wakati tunakijenga chama hiki tulikuwa tujafikia huku. Kwa hiyo sisi tutakwenda kupambana, na sisi ni CUF.
Hamna anayetoka CUF hapa, labda afukuzwe, lakini kwa kutoka tu hivi kwa sababu chama kimeshuka ama kimefanya nini, hapana. Madai ya wananchi hawa unaoona hawa, hawawezi kwenda Chadema, hawawezi kwenda NCCR. Mimi siwezi kwenda Chadema, siwezi kwenda NCCR kwa sababu misingi ya siasa zangu iko ndani ya chama cha wananchi CUF. Wito wangu, tunakwenda kujenga chama. Haya tumeyapokea, lakini la muhimu zaidi tunakwenda kujenga chama.
Mimi majina naitwa Hamidu Bobali. Katika kipindi cha mwaka 2015 2020 nilikuwa mbunge wa jimbo la Mchinga kupitia chama cha CUF, na nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa taifa wa CUF kabla ya juzi hapa kutenguliwa nafasi yangu, lakini ni kiongozi wa chama kwenye maeneo mbalimbali na ikiwemo ngazi ya kitaifa. Kubwa ni kwamba nimekuja kuhudhuria kongamano la chama na mimi nikiwa kama mwanachama nawapongeza watu wa Ilala kuanzisha hili kongamano la kutuleta pamoja. Mada iliyowasilishwa, mada ya utawala bora, nimefurahia namna ilivyowasilishwa. Yako mambo ambayo yalihitaji kuongezewa ama kurekebishwa, lakini inawezekana muda ukawa hautoshi. Isipokuwa jambo kubwa ambalo nilikuwa napenda nilisisitize kwa wanachama, kubwa ni ujenzi wa chama. Tusijidilei na vita ya kudai katiba na vita ya kudai tume huru ya uchaguzi bila kwanza kujenga msingi wa ujenzi wa chama chetu. Kwanza ni kukijenga chama, kuwa na chama imara. Unaweza ukawa na katiba mzuri, lakini kama hauna chama imara, unaweza ukaenda kwenye uchaguzi ukagombea na ukashindwa kwa sababu huna chama imara. Kwa hiyo hoja kubwa ambayo vyama vyetu sasa hivi vinafaa kuibeba ni kwenda kwenye matawi, kwenda kwenye kata, kwenda kuhamasisha ujenzi wa chama chetu. Nashukuru Mheshimiwa Mbatia ameshika katiba ya sasa hivi na akasema kwamba hii katiba ifuatwe. Anaamini na mimi naamini katiba yetu sio mbaya kihivyo kama watu wanavyoichukulia, isipokuwa kunakosekana wakati mwingine utashi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu katiba ile ile ambayo leo ipo ndio ilinifanya mimi kuwa mbunge 2015 2020. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanawezekana yanakwamishwa sio kwa sababu ya katiba, yanakwamishwa kwa sababu ya utashi mmoja mmoja, utashi wa kisiasa wa mtu mmoja mmoja, na sio ubovu wa katiba. Inapozungumzwa watu wanaona kama katiba yetu ni kama tambara bovu kabisa linalofaa kutupwa. Hapana, ni katiba ambayo imetuvusha kwenye kipindi kigumu. Mataifa mengi yanaingia kwenye migogoro pindi rais anapoondoka, anapofariki, kama ambavyo sisi mtihani huo mwaka tuliupata. Lakini katiba hii tulionayo imetuvusha kwa amani na dunia ilikaa kutuangalia Watanzania tunakwendaje. Hoja kubwa ambayo mimi naiunga mkono kwa 100% na Mheshimiwa Rais ameizungumza ni hoja ya tume huru ya uchaguzi. Wagombea wetu kuna maeneo waliondolewa kwa kukosea jina. Hamidu Hassani mtu ameandika H, mwingine anaambiwa jina lake anaitwa Fatuma 50, 50 sio jina. Ni mambo ambayo tukiyarekebisha kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na mimi naunga mkono kauli ya Rais kwamba sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipelekwe bungeni ikafanyiwe marekebisho, tupate tume huru ya uchaguzi. Tunapopata tume huru ya uchaguzi, hoja za kikatiba tunaweza tukazijenga, sio wakati huu. Mimi nastuka na pressure iliyopo ya kupressurize kwamba kwa wakati huu lazima tupate katiba mpya. Na mimi nafahamu historia ya watawala, historia ya viongozi. Inawezekana Watanzania kuna jambo wanalisahau. Mwalimu Nyerere alifanya mabadiliko makubwa ya katiba ya nchi hii mwaka 84, 1984. Kwa mara ya kwanza haki za binadamu zinaingizwa kwenye katiba yetu. Mwaka 85 Mwalimu Nyerere aliondoka madarakani. Rais Mwinyi alikubali mfumo wa vyama vingi mwaka 92 93. Mwaka 95 aliondoka madarakani. Rais Kikwete aliitisha tume ya mabadiliko ya katiba mwaka 2013. 2015 alikuwa anaondoka madarakani. Historia inaonyesha ya nchi hii, viongozi na watawala wote utashi wao wa mabadiliko ya katiba unakuwa wanapokuwa mwishoni mwa kumaliza term zao, na sio kwa Tanzania tu, ndio historia ilivyo. Watawala wengi wanaogopa mabadiliko kuja kuasili wenyewe wakiwa ndani kwenye mabadiliko. Kwa kama rais amesema apewe muda ili labda 2025, baada ya 2025 ama 2023 ama mwaka wowote, mimi naunga mkono tumpe muda. Jambo ambalo siungi mkono kupewa muda ni swala la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tufanye mabadiliko ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tupate tume ambayo itakuwa inasimamia misingi ya haki. Swala la katiba, ninaamini Kwa utashi wa Mheshimiwa Rais katiba tutapata, lakini mimi naungana na walio wengi wanaoamini kwamba katika timu yake ya mwisho ikiwa atachaguliwa tutapata katiba mpya ya Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Saidi Mwinyi Makame, ni muasisi na ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF wa miaka mingi. Madhumuni ya kongamano hili ni kutengeneza umoja, ushirikiano, lakini vile vile ni kukijenga chama chetu, chama cha wananchi CUF. Lazima tujenge chama, alafu masuala mengine mazito yatakuja, kwa sababu kwa kiasi fulani chama chetu hapa katikati kidogo kilitikisika. Kwa sasa hivi tunatafuta umoja mpya, kama unavyoona wanachama wameitika, lakini lengo ni kutafuta umoja. Na mengine yote yanayozungumzwa kuhusu Mama Samia Suluhu Hassan, kama nilivyosema pale, hata wewe mwananchi wa kawaida unao fursa ya kukutana na rais wako, na ndio maana pale mimi nimebeba jukumu hili na nitafanya juhudi ya makusudi nikutane na Mama Samia Suluhu Hassan, kama anakutana na wacheza mpira, kama anakutana na wacheza ngoma, wacheza bao, sembuse mimi Saidi Mwinyi Makame na ushauri mzuri sana. Mama Samia hajapata kupata tangia amezaliwa, mimi naweza nikawa nao. Kwa hiyo hapo unavyoniona ninaandaa utaratibu maalum kabisa kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan ili nimpe ushauri. Yule ni rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini ni mama msikivu, mama ambaye ametulia, atasikiliza na atafanyia kazi kwa uwezo wa Allah. Namtakia kila la kheri, atanisikiliza. Kika atanitafuta tu. Nakwambia na nyinyi mtaniona, na nyinyi mtafanya kazi kubwa sana, atanitafuta. Sidhani kama itapita wiki. Katiba mpya kama alivyosema mama, alivyoizungumzia Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tunakumbusha kwamba mama aliongea katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ana fursa ya kurejea tena katika zile kauli zake, na kwa sababu mama ni msikivu, kama alivyosema kazi iendelee. Miongoni mwa kazi ambazo zinapaswa kuendelea hata hii vile vile. Lakini amesema kwamba kwa hii sidhani labda kwa miezi mitatu, miezi mitano atengeneze uchumi. Kwa hiyo tunaamini mama bado ana nia njema tu, atalifanya hilo. Kwa sababu ni mama ambaye amezaliwa katika mishipa ambayo tunaifahamu na ni mwadilifu, atalifanya hilo. Mwaka mmoja tangia kufanya uchaguzi tumejadili, lakini yapo mambo mengi, yapo mazuri na yapo mabaya. Tangia uchaguzi umepita, hapa tunazungumzia ule uchaguzi uliopita wa awamu ya tano. Wa awamu ya tano, mkumbuke kwamba Mama Samia bado hajashiriki kwenye uchaguzi kama yeye. Tunazungumzia uchaguzi uliofanya nini? Uliopita wa miaka mitano, ndio uchaguzi ambao tunazungumzia sasa hivi, au kuendeshwa vizuri. Tunaamini hilo, au kuendeshwa vizuri uchaguzi uliopita wa awamu ya tano. Kwa sasa hivi hii awamu ya sita ni ya mama. Mama tunamwangalia katika ahadi zake mbalimbali ambazo amezifanya. Ameshaanza kutekeleza baadhi. Tunalisubiri ni hili la katiba tu. Tunasema hivi, ndio maana nikasema kwamba sisi tuanze kujenga chama, alafu masuala mengine itafika. Hata kanuni ya dini inasema unapotaka kutaja aibu za mwenzio anza kutaja aibu zako. Kwa hiyo sisi CUF ni wazuri sana katika kujikosoa sisi wenyewe. Hatuoni haya kujikosoa. Kwa sasa hivi tunasema tujenge chama chetu. Ni lazima tujenge chama kwenye matawi na nini, tumeyumba kwa kasi fulani. Tunajenga chama chetu. Na CUF katika kujenga chama hatuchelewi. Ukitupa miezi minane tu shughuli tumemaliza. Tujenge chama chetu, mengine atafuata.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.